Tumebakisha tatu. Sawa sawa, sisi hatupandi hizo ndege zenu zenye mnapeangwa instructions hapa na Kiswahili ati tafadhali abiria funga mkanda. Sisi tunaenda flight ya 16 hours.
16 hours?
Sawa sawa.
16 hours hiyo ni wapi mnaenda, Lydia? Eh? Na hata kama mnaenda end of the world, ni wapi hiyo mnaenda hamtarudi?
Makasi nakwambia mimi hii Kenya sirudi. Eh, na unaonanga kama ni mchezo.
Babe, who are you talking with?
Nobody, babe.
Nobody?
Yeah.
Okay. I'm done parking.
Okay, I'm coming. Aha, Mr. Nobody. Umesikia kizungu? Mm? Utawezana?
Sawa, ni sawa, mahali mnaenda ni sawa. Ushanionyesha Osama bin Laden, ni sawa. Nakuuliza Lydia, ulisha process visa na passport za mtoto uko nazo? Juu mimi huku niletea kitu yote ni sign.
Sikia hii fala. Sasa passport ya nini ya mtoto ya nini na yeye ni mtoto? Mi yangu niko nayo.
Yaani unafikiria ati ukitoka nje ya Kenya ni kama kwenda Nyeri ati mtoto hahitaji passport? Na ni mimi unaniita fala? Eh? Unafikiria mtoto ni mshipi ati ukifika airport utamfungua umweke kwa nini? Kwa tray umchukue huko mbele bila passport bila visa? Lydia, eh? Yaani visa lazima uchukue mpaka birth certificate ya mtoto uende upeleke, wakuulize baba yake ako wapi, mama yake ako wapi, assign. Lazima ni sign birth certificate na documents zingine.
Ngoja, birth certificate gani na Ryan hana birth certificate?
What do you mean Ryan hana birth certificate? Wewe ndio uko na documents zake zote.
Si juzi tumenyeshewa hapa birth certificate yake ikanyeshewa ikararuka, mimi nikaitupa nitaendea ingine.
Mlinyeshewa? Mlinyeshewa mkitoka wapi?
We, kwanza usijifanye ukumbuki hiyo siku ni ile siku mtoto alikuwa na shida ya kifua, nikakwambia ututumie pesa ya cab ukajifanya una pesa.
Lydia, kama ni juzi unaongelelea, si nilikutumia pesa?
Okay, 300. 300 Marcus. 300 nilikuwa nichukue cab gani? Eh? Nani ajui Kenya mzima kukinyesha cab zote zinakuanga na surge?